Swadakta, hujambo mwanadunia popote ulipo, karibu tena sana katika makala mengine. Makala ni ya Dunia Wiki Hii, ni papa hapa ambapo tunakutembeza kila pembe kote ulimwenguni makusudi uweze kupokea taarifa za kimataifa. Katika makala ya juma hili ambayo yanaandaliwa kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la China, ni kwamba idadi ya watu walioaga dunia kufuatia mkanyagano jijini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafikia watu 9, huku watu 66 wakiaga dunia kufuatia maporomoko ya ardhi kusini mwa India. Kadhalika, jeshi la Israel ladai kumuua kamanda mkuu wa kundi la Hezbollah kufuatia shambulizi la angani jijini Beirut, Lebanon, katika kulipiza kisasi baada ya watoto 12 kuuawa kwenye shambulizi la kombora katika eneo linalokaliwa na mlima ya Golan. Na huko Myanmar ni kwamba Myanmar yaongeza muda wa utekelezaji sheria ya hali ya dharura kwa miezi 6 zaidi. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Natoa mwaliko wa mapema twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu, mimi ni Isaac Lemoka. Shughuli zote zisizo za michezo zitasitishwa kwenye viwanja vya michezo katika jiji kuu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, baada ya takriban watu 9 kuaga dunia kufuatia mkanyagano wakati wa tamasha katika uwanja mkuu wa michezo wa Martyrs, kwa mujibu wa naibu waziri mkuu kuhusu usalama wa taifa Jacquemain Shabani.
Mkasa huu ulitokea wakati wa tamasha ya mwanamuziki Mike Kalambay kwenye uwanja wa Stade des Martyrs jijini Kinshasa, ambapo takriban watu 9 akiwemo mwanamke mjamzito na watoto waliaga dunia. Aliwataka waandalizi waandae shughuli hizo kwenye maeneo salama. Uamuzi huo uliafikiwa kwenye mkutano wa dharura uliowaleta pamoja mawaziri wengine watano, gavana wa Kinshasa na mwanamuziki Mike Kalambay, ambapo tamasha na shughuli mbalimbali za kitamaduni zilifutiliwa mbali. Waziri wa Afya Roger Kamba alisema kuwa walioaga dunia walikosa hewa na kwamba wizara yake haikuhusishwa katika kuandaa hafla hiyo. Uwanja huo unaoweza kukaliwa na watu 80,000 unaoaminika kuwa mkubwa zaidi nchini humo ni maarufu kwa tamasha, hafla za kitamaduni na pia mikutano ya kisiasa. Duru za kiusalama ziliarifu kuwa ulikuwa umejaa kupindukia mkasa huo ulipotokea. Gavana wa Kinshasa Daniel Bumba alitangaza kwamba uchunguzi utatekelezwa kuhusiana na kisa hicho kulingana na taarifa. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2022, watu 11 wakiwemo maafisa wawili wa polisi waliaga dunia kwenye mkanyagano kwenye uwanja huo huo wa Stade des Martyrs wakati wa tamasha ya mwanamuziki kutoka Kongo Fally Ipupa. Kulingana na taarifa za vyombo vya habari nchini humo, tamasha hiyo ilikuwa imewavutia zaidi ya watu 120,000.
Idadi ya watu walioaga dunia kufuatia maporomoko ya ardhi kutokana na mvua kubwa katika jimbo la Kerala kusini mwa India iliongezeka hadi zaidi ya 66, huku idadi ya waliojeruhiwa ikiongezeka kufikia zaidi ya 70, kwa mujibu wa taarifa ya afisa mmoja wa polisi kwa shirika la Xinhua kwa njia ya simu.
Yamkini maporomoko matatu makubwa ya ardhi yalitokea kwenye eneo la Meppadi katika wilaya ya Wayanad huko Kerala wakati wa usiku, wakati watu walikuwa wamelala. Ripoti iliyotolewa kwenye tovuti ya India Today ilisema kuwa mamia ya watu walikwama kwenye maporomoko ya ardhi huko Wayanad, ambapo jeshi liliitwa kusaidia katika juhudi za uokoaji. Iliongeza kusema kuwa vijiji kadhaa ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi. Watu wengi waliofiwa kusombwa na maji ya mto Chaliyar. Daraja moja huko Wayanad lililounganisha maeneo yaliyoathirika na mji wa Chooralmala pia lilisombwa. Jeshi la India lilisema kuwa liliwapeleka maafisa 225 yakiwemo makundi ya kimatibabu kwenye maeneo yaliyoathirika. Ndege mbili za helikopta za jeshi la wanaanga nchini humo zilitumika kutekeleza shughuli za uokoaji.
Afisi ya Waziri Mkuu ilitangaza kwamba kila familia ya walioaga dunia itafidiwa takriban dola 2389 za Kimarekani, huku majeruhi wakipata takriban dola 597 za Kimarekani kila mmoja. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Nchini Israel, jeshi la Israel lilitangaza kwamba lilimuua kamanda mkuu wa kijeshi wa kundi la Hezbollah Fuad Shukr kwenye shambulizi la angani lililotekelezwa jijini Beirut, likisema kuwa hatua hiyo ni katika kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la kombora lililorushwa kutoka Lebanon hadi Israel lililowaua watoto 12.
Maelfu ya Wapalestina waliondolewa kwenye kambi ya wakimbizi ya Bureij na viunga vyake katikati mwa ukanda wa Gaza kufuatia agizo la Israel kwamba wahame, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Kipalestina la Wafa. Lilisema kuwa wengi wa waliohamishwa walielekea huko Deir al-Balah na Nuseirat katikati mwa Gaza. Hatibu wa jeshi la Israel Avichay Adraee kwenye taarifa alisema kwa kufuatia mashambulizi ya makombora yaliyotekelezwa na mashirika ya kigaidi kutoka miongoni mwa wakazi wa maeneo ya Bureij na Shuhada, jeshi la Israel litakabiliana vikali na magaidi hao. Adraee aliwahimiza wakazi kwenye baadhi ya sehemu za Bureij na Shuhada kuhamia mara moja kwenye eneo la kibinadamu huko Al-Mawasi kusini mwa Gaza kwa usalama wao. Maelfu ya watu wanaendelea kupoteza makazi kote katika ukanda wa Gaza kutokana na kutolewa kwa maagizo ya kuwataka waondoke yanayotolewa na jeshi la Israel na pia kukithiri kwa mashambulizi, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikisho wa masuala ya kibinadamu. Baina ya tarehe 22 mwezi Julai na tarehe 25, yamkini watu 12,600 walikuwa wameondolewa kwenye kambi ya wakimbizi ya Bureij na kuhamishiwa kambi za wakimbizi za Maghazi na Nuseirat huko Deir al-Balah, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye mashambulizi yanayoendelea ya Israel katika ukanda wa Gaza ilifikia zaidi ya watu 39,300 kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza. Kwingineko, jeshi la Israel lilisema kuwa lilianzisha uchunguzi kuhusiana na madai ya kudhulumiwa kwa mfungwa mmoja wa Kipalestina kwenye kambi ya kuzuiliwa, ambapo liliwakamata wanajeshi walioshukiwa kuhusika. Kituo cha runinga cha kiserikali cha Israel cha Kan kiliripoti kuwa mwanamume huyo aliyekuwa akizuiliwa kwenye kambi ya SDE Teiman alipelekwa hospitalini akiwa na majeraha mabaya kwenye sehemu zake za siri. Kundi moja la kutetea haki za binadamu la Israel lilisema kuwa Wapalestina kadhaa kutoka Gaza na ukingo wa magharibi mwa mto Jordan waliokuwa wamezuiliwa kwenye kambi hiyo na nyingine za Israel wameaga dunia kutokana na kuzuiwa kupata huduma za kimatibabu, kichapo, kukosa usingizi, kushambuliwa na mbwa, dhuluma za kimapenzi na njaa. Viongozi mbalimbali nchini Israel walifika kwenye kambi hiyo na kutoa wito wa kuachiliwa kwa washukiwa. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Tukisalia Gaza, mzozo baina ya kundi la Hamas na Israel umeendelea kusababisha maafa na uharibifu mkubwa katika ukanda wa Gaza, huku wakazi wakiendelea kuteseka na kulazimika kutoroka makazi yao.
Kundi la wanamgambo la Hezbollah ambalo pia ni chama cha kisiasa nchini Lebanon halikuthibitisha mara moja hali yake, ingawa ripoti za awali za vyombo vya habari nchini humo lilikuwa limesema kuwa shambulizi dhidi ya Shukr halikutimiza lengo lake. Hatibu wa vikosi vya ulinzi vya Israel Daniel Hagari aliwaarifu wanahabari jijini Tel Aviv kwamba Shukr alikuwa mshirika mkuu wa katibu mkuu wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah na alikuwa mshauri wa Nasrallah kuhusu mipango na kuongoza shughuli za wakati wa vita. Kwenye taarifa kwa wanahabari, jeshi la Israel lilimlaumu Shukr kwa kuhusika kwenye shambulizi kali la kombora kwenye uwanja wa soka huko Majdal Shams katika mji wa Druze katika eneo la milima ya Golan inayokaliwa na Israel. Mlipuko mkubwa ulisikika katika jiji hilo kuu la Lebanon, huku kanda ya video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha uharibifu mkubwa kwenye jengo moja la makazi, huku vifusi vikitapakaa barabarani. Kituo cha runinga cha Al-Manar nchini Lebanon kilinukuu wizara ya afya nchini humo ikiripoti kwamba watu 74 walijeruhiwa pamoja na wengine watatu waliouawa kwenye shambulizi katika baraza la Shura la Hezbollah. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati alishtumu shambulizi hilo akisema kuwa nchi hiyo ina haki ya kuchukua hatua zozote zifaazo kuzuia mashambulizi. Kwingineko, maafisa wa Israel walisema watalipiza kisasi shambulizi la kombora lililotekelezwa na kundi la Hezbollah kwenye uwanja wa soka huko Majdal Shams katika eneo la milima ya Golan linalokaliwa na Israel lililowaua takriban watoto na vijana 12 huku wengine 30 wakijeruhiwa. Kundi hilo lilikanusha kuhusika kwenye shambulizi hilo. Viongozi mbalimbali wakiwemo hatibu wa jeshi la Israel Daniel Hagari, Rais Isaac Herzog wa Israel na pia serikali ya Lebanon walishtumu shambulizi hilo wakisema ni ukiukaji wa sheria za kimataifa. Taharuki kwenye mpaka baina ya Lebanon na Israel imekithiri tangu tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka uliopita kufuatia shambulizi la makombora kadhaa yaliyorushwa na kundi la Hezbollah nchini Israel ili kuunga mkono shambulizi la Hamas dhidi ya Israel. Israel ilijibu kwa makombora kusini mwa Lebanon. Tilio Marco nikiripotia Dunia Wiki Hii.
Turejee barani Afrika, huko DR Congo, mahakama moja ya kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo ilimfungulia mashtaka Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi wa kisiasa wa kundi la Congo River Alliance ambalo ni kundi la kisiasa na kijeshi linalohusishwa na lile la waasi la March 23 Movement M23.
Nangaa ambaye alikuwa rais wa tume huru ya kitaifa ya uchaguzi katika Jamhuri ya DRC ambayo hushughulikia masuala ya kiuchaguzi pamoja na wengine 25 walishtakiwa kwa uhalifu wa kivita, kushiriki katika kundi la kiuhalifu na uhaini. Mkewe Corneille Nangaa, Yvette Lubanda Nazinda, aliye uhamishoni barani Ulaya pia ameshtakiwa kwa uhaini, uhalifu wa kivita na kushiriki katika vuguvugu la waasi. Sultan Makenga ambaye ni kiongozi wa kundi la M23, Bertrand Bisimwa ambaye ni kiongozi wa kisiasa wa kundi la M23, Willy Ngoma na Lawrence Kanyuka ambao ni wasemaji wa kundi la M23 pia ni washtakiwa. Mnamo mwezi Disemba mwaka uliopita, siku chache kabla uchaguzi mkuu nchini DRC, Nangaa alibuni muungano wa kisiasa wa kijeshi wa AFC na waasi wa kundi la M23 na makundi mengine yaliyojihami kwa madai ya kuinusuru nchi hiyo. Wasiwasi na mzozo wa kibinadamu umeendelea katika eneo la mashariki mwa DRC licha ya kuongezwa kwa muda wa mkataba wa kusitisha vita hadi tarehe 3 mwezi Agosti baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la M23 linalodhibiti takriban vijiji 100 katika jimbo la Kivu Kaskazini baada ya kurejea mwishoni mwa mwaka 2021. Zaidi ya watu 900,000 wamepoteza makazi baina ya mwezi Januari na Aprili mwaka huu na kufikisha takriban watu milioni 7.3 waliopoteza makazi, wakiwemo milioni 5.6 katika majimbo matatu mashariki mwa nchi hiyo ambayo ni Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri, kwa mjibu wa afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu shirikishi wa masuala ya kibinadamu. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa hatua za kimataifa za kukabiliana na viwango vya juu zaidi vya joto, kwani hali hiyo imekithiri sana kote duniani.
Guterres alisema kuwa mabilioni ya watu duniani wanakabiliwa na madhara ya joto kali kupindukia, huku viwango vya joto vikifikia hata nyuzi 50. Alisema kuwa joto hilo kali linaathiri uchumi, kuzidisha ukosefu wa usawa, kutatiza uafikiaji wa malengo ya maendeleo endelevu na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu.
Billions of people are facing an extreme heat epidemic, wilting under increasingly deadly heat waves, with temperatures topping 50 degrees Celsius around the world.
Alitangaza kuwa wito wa kimataifa wa kuchukua hatua nne, zikiwemo kuwashughulikia wale wanaokabiliwa na hatari zaidi, kuimarisha ustahimilivu wa uchumi na jamii kwa kutumia takwimu na sayansi, na pia kukabiliana na matumizi ya mafuta na kuchukua hatua kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aliwahimiza viongozi zikiwemo serikali na sekta kibinafsi, miji na maeneo kutimiza majukumu ya kudhibiti kiwango cha ongezeko la joto duniani kufikia nyuzi 1.5. Kwingineko, tahadhari kuhusu viwango vya juu zaidi vya joto ilitolewa kwenye visiwa 38 kati ya 47 nchini Japan, huku ikibashiriwa kwamba huenda viwango vya joto vikafikia nyuzi 40 kwenye baadhi ya maeneo. Shirika la utabiri wa hali ya anga nchini humo lilisema kuwa maeneo mashariki na magharibi nchini humo yameendelea kukumbwa na viwango vya juu zaidi vya joto, huku vikifikia nyuzi 40 kwenye miji ya Kumagaya, Kofu na Hamamatsu. Viwango hivyo vilifikia nyuzi 39 kwenye miji ya Saitama, Maebashi, Kyoto na Okayama na nyuzi 38 katikati mwa Tokyo na miji ya Utsunomiya, Otsu na Kochi, kwa mujibu wa shirika hilo. Maafisa wa shirika hilo waliwahimiza watu watumie mitambo ya kupunguza joto na kunywa vinywaji vingi na kutumia chumvi na kuepusha kutoka nje na kufanya mazoezi. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Nchini Turkey, maafisa wa polisi nchini Uturuki waliwakamata washukiwa 72 wa kundi la Islamic State kwenye operesheni zilizotekelezwa kote nchini humo, kwa mujibu wa wizara ama waziri wa usalama wa kitaifa Ali Yerlikaya.
Operesheni hizo zilitekelezwa kwenye majimbo 13 yakiwemo Ankara, Adana, Antalya, Korum, Elazig, Gaziantep, Hatay, Istanbul, Kırıkkale, Kilis, Mersin, Sanliurfa na Trabzon, kwa mujibu wa taarifa ya waziri huyo kwenye mtandao wa X. Alisema kuwa kiasi kikubwa cha fedha za kigeni na zile za nchi hiyo na vifaa vingi vya kidijitali vilinaswa. Serikali ya Uturuki ilitangaza kundi la Islamic State kuwa shirika la kigaidi mwaka 2013, ambapo maafisa wa polisi nchini Uturuki wamekuwa wakitekeleza operesheni za kukabiliana na ugaidi dhidi ya wanachama wa kundi hilo kote nchini humo.
Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair.
Kwingineko, bunge la Uturuki liliidhinisha mswada unaonuiwa kukabiliana na idadi kubwa ya mbwa wanaorandaranda mitaani, hatua ambayo inajumuisha kuuawa kwa mbwa inapolazimu. Sheria hiyo inaungwa mkono na chama tawala cha Justice and Development AKP kinachoongozwa na Rais Recep Tayyip Erdogan. Ilipitishwa kwa kura 275 dhidi ya kura 224. Kuambatana na sheria hiyo, maafisa wanafaa kuwakamata na kuwahifadhi wanyama wanaoranda mitaani, lakini inaruhusu kuuawa kwa mbwa wanaochukuliwa kuwa hatari au wagonjwa. Mswada huo ulizua maandamano ya watetezi wa haki za binadamu waliopinga hatua hiyo ya kuwaua wanyama hao, ambapo mswada wa awali ulirekebishwa kufuatia malalamishi ya umma. Kuna takriban mbwa milioni 4 wanaorandaranda mitaani nchini humo, ambapo wale waliounga mkono sheria hiyo walitaja wasiwasi kuhusiana na mashambulizi, ajali za barabarani zinazowahusisha mbwa hao na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na nchini Myanmar, Baraza la Kitaifa la Ulinzi na Usalama nchini Myanmar liliongeza muda wa utekelezaji sheria ya hali ya dharura nchini humo kwa miezi 6 zaidi, kwa mujibu wa kituo cha redio na runinga cha kiserikali huko Myanmar.
Kwenye mkutano wa baraza hilo ulioandaliwa huko Naypyidaw, wanachama wote waliokuwepo walikubaliana kuongeza muda huo, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Iliongeza kusema kuwa hatua hiyo ilichukuliwa kuambatana na kifungu cha 425 cha katiba ya nchi hiyo. Mkutano huo pia ulijadili masuala yanayohusiana na maandalizi ya uchaguzi, shughuli za kimaendeleo, maandalizi ya sensa ya watu na nyumba na sekta za elimu, afya na kilimo, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Myanmar ilitangaza hali ya dharura mwezi Februari mwaka 2021 kwa mwaka mmoja kabla ya kuongeza mara tano kwa miezi 6. Kwingineko, eneo la kusini mwa Myanmar limekumbwa na mafuriko ambapo maelfu ya watu wamepoteza makazi huku vifaa vya muundo msingi vikisombwa na maji. Viwango vya maji kwenye mito katika miji 13 katika maeneo na majimbo manne ya Ayeyarwady, Bago, Mon na Kayin vimeongezeka kupita kiasi kwa mujibu wa shirika la kitaifa kuhusu utabiri wa hali ya anga. Mjini Bago, watu 18,210 kutoka familia 4,793 walihamishwa kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha kwa siku kadhaa, kwa mujibu wa gazeti la kila siku la The Mirror.
Na mjini Myawaddy katika jimbo la Kayin, watu 4985 kutoka familia 370 walihifadhiwa katika vituo 11 mjini humo kufuatia kuongezeka kwa viwango vya maji kwenye mto Thaugin kufuatia mvua kubwa. Reli na barabara kuu katika eneo la Ayeyarwady na kwenye jimbo la Mon zilisombwa na mafuriko na hivyo kuhatarisha maisha ya wasafiri, huku shule zikifungwa kutokana na mafuriko, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Kadhalika, maeneo na majimbo manne katika nchi hiyo ya kusini mashariki mwa bara Asia, mjini Tanintharyi yalikumbwa na mafuriko kufuatia ongezeko la viwango vya maji kwenye mto Tanintharyi kufuatia mvua kubwa, kulingana na ripoti hiyo. Maafisa wa eneo hilo na wazima moto pamoja na waokoaji kwenye maeneo yaliyoathirika wamekuwa wakishirikiana kuwahamisha wakazi na kuwapa bidhaa muhimu kama vile chakula, maji ya kunywa na makazi. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Na kwa taarifa hiyo Dunia Wiki Hii nakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, maanake tukirejea bado ninazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa. Kimewezeshwa na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu. Naam, ongezeko la bei za bidhaa na uhaba wa bidhaa muhimu kote nchini Sudan zimetatiza sana hali ya maisha ya watu ambao tayari wameathirika kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan.
Wananchi walisema kuwa bidhaa muhimu kama vile mchele, unga, nyama na maziwa hazipatikani kutokana na bei za juu. Na jijini Al Manikil katika jimbo la Gezira katikati mwa Sudan, uwasilishaji bidhaa muhimu ulisitishwa kutokana na hali ya usalama, uhaba wa mafuta na mvua kubwa, kulingana na wakazi. Maeneo mengi ya magharibi mwa nchi hiyo yakiwemo majimbo ya Darfur na Kordofan yameathirika kutokana na changamoto hizo. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP lilionya kwamba vita vinavyoendelea nchini Sudan baina ya jeshi na kundi la waasi la Rapid Support Forces huenda vikachochea mzozo mkubwa zaidi wa njaa duniani. Kiwango cha mfumuko wa bei nchini humo kilifikia asilimia 136.67 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu kwa mujibu wa taarifa ya shirika kuu la takwimu. Thamani ya sarafu ya nchi hiyo pia imeendelea kupungua dhidi ya sarafu za kigeni. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, bara Afrika linafaa kubainisha mpango wa kuimarisha biashara ya kaboni kama hatua ya haraka ya kupunguza utoaji gesi kutokana na kilimo cha kivungulio na kukusanya mapato zaidi ya kufadhili maendeleo kwa kutumia kawi safi, kwa mujibu wa maafisa wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika.
Maafisa hao walisema hayo kwenye kongamano la wadau mbalimbali barani Afrika kuhusu masoko ya kaboni lililoandaliwa katika makao makuu ya Muungano wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Harold Safa ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa kamati ndogo ya Baraza la Wawakilishi kuhusu masuala ya kimazingira katika Muungano wa Afrika alisema kuwa soko la kaboni ni fursa kwa bara hili kutumia mali asili zake nyingi na kuharakisha ustawi endelevu wa viwanda na marekebisho ya kiuchumi. Naye Noni Mafabune ambaye ni mwakilishi wa mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo alisema kuwa bara hili huathirika zaidi kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na hivyo ufadhili wa kukabiliana na athari hizo utafanikisha kupunguza utoaji gesi ya kaboni kutokana na kilimo cha kivungulio na pia kufanikisha maendeleo endelevu kote barani humu. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Jumla ya wafungwa 1284 kwenye gereza kuu la Makala mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko DRC wameachiliwa kwa masharti ili kupunguza msongamano kwenye gereza hilo, kwa mujibu wa waziri wa haki Constant Mutamba.
Calme. Nalobi ete prison oyo ya Makala.
Naam, sasa tuangazie mchango wa China na mataifa mbalimbali kote ulimwenguni, ambapo China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo katika ustawi wa muundo msingi, huduma za matibabu, elimu, teknolojia, kadhalika mawasiliano. Kama hivi.
Mradi wa kuchimba kisima unaotekelezwa na shirika la Kichina la uhandisi ulizinduliwa katika jimbo la Mashonaland Mashariki nchini Zimbabwe, ambapo visima 300 vitachimbwa kwenye majimbo manne ili kukomesha changamoto za uhaba wa maji. Mradi huo unatekelezwa kufuatia ukame wa muda mrefu uliotokana na hali ya anga ya El Nino uliomfanya Rais Emmerson Mnangagwa kutangaza hali ya janga mwezi Machi. Kwingineko, kampuni inayotoa huduma za mtandao nchini Zimbabwe ya Dandemutande ilizindua rasmi mkataba wa ushirikiano na kampuni ya mawasiliano ya Kichina ya Telecom kutoa huduma za kasi za kimtandao kwa biashara za Kichina katika nchi hiyo kusini mwa Afrika. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya Kichina Zhang Guangzhou alisema kuwa imejitolea kuimarisha uunganishwaji wa kimtandao barani Afrika. Na China na Ethiopia zilikubaliana kuimarisha ushirikiano baina yazo katika uhamishaji teknolojia, wafanyikazi na kuanzishwa kwa maabara ya kisayansi. Mkataba huo uliafikiwa wakati wa mkutano wa tatu wa kamati ya pamoja ya Ethiopia na China kuhusu ushirikiano wa sayansi na teknolojia jijini Addis Ababa. Na mradi wa kukabiliana na upofu kutokana na mtoto wa jicho ulifadhiliwa na wakfu wa Kichina wa GX katika jimbo la Prey Veng kusini mashariki mwa Cambodia ulifanikisha kurejeshwa kwa uwezo wa kuona kwa wagonjwa 3891. Waziri wa afya nchini Cambodia Cheng Ra alisema kuwa mradi huo huko Prey Veng ulikuwa wa pili wa aina hiyo nchini humo. Mradi wa kwanza ulikamilika mwaka 2019 ambapo zaidi ya wagonjwa 6,000 wa watoto wa jicho walitibiwa katika jimbo la Kampong Cham. Na mnamo mwezi Novemba mwaka uliopita, wataalamu wa kilimo wa taasisi ya Kichina ya sayansi ya kilimo walianzisha mipango ya kuimarisha upanzi wa muhogo kote barani Afrika. Mpango huo unanuiwa kuanzisha upanzi wa aina mpya za zao hilo na mbinu za hali ya juu za kilimo katika zaidi ya hekta 500,000 za ardhi katika nchi kadhaa za Kiafrika ikiwemo Nigeria. Nchini Nigeria wanashirikiana taasisi ya utafiti kuhusu mimea kuimarisha uzalishaji na mavuno ya zao hilo ili kuhakikisha kuna chakula cha kutosha. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa muda wako, shukrani sana kwa utazamaji wako. Wote walioshiriki tunasema hewala. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.